أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تبارك وتعالى فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, msingi wa mafanikio katika haya maisha yetu ya dunia na katika maisha ya akhera ni uchaji Mungu, kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Ama hutuba yetu itakuwa ni mwendelezo wa kutazama nafasi ya elimu katika Uislamu katika kipengele cha kuzitazama sifa za elimu inayomwezesha mu'min kuiongoza dunia kama khalifa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hutuba ambayo tulimalizia mwishoni, tulikuwa katika sifa namba 3. Tukasema lengo la elimu kinadharia na kimatendo lazima liwe ni kutawalisha Uislamu katika jamii, kwamba msomeshaji na msomeshwaji na jamii katika ujumla wake ni lazima watambue kinadharia, wawe na maarifa, wawe na ujuzi, wajue kwamba katika kuitafuta elimu, katika kusomesha na kusomeshwa, hawatafuti kitu kingine chochote isipokuwa wanalenga elimu ile isaidie kufanya Uislamu uyaongoze maisha ya ulimwengu kama khalifa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini baadaye tukafika sehemu tukasema, tukikutana tuangalie hali ya Waislamu wasomi katika ulimwengu tunaoishi. Hali ya Waislamu wasomi katika ulimwengu tunaoishi. Baada ya kukagua aya za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo zilitilia mkazo kwamba maarifa tunayoyatafuta yalenge kuwatoa watu ambao watakuwa ni waendelezaji wa Uislamu. Sasa kukawa na swali la tathmini, je, wasomi wetu leo, iwe ni elimu ya mwongozo kwa maana fiqh, sira, tauhidi, hadithi, Qur'ani, au ni elimu ya mazingira kama vile jiografia, hisabati, chemistry, biology na mengine, wasomi Waislamu wanaonyesha wanalenga kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, wanalenga, hawatafuti kitu kingine isipokuwa ni kuufanya Uislamu utawale. Kiujumla, tukiwatathmini wasomi walio wengi, ukiacha wachache, wasomi walio wengi katika jamii ya Waislamu wamepoteza hali ya kujiamini. Tulitegemea msomi, mtu atakapokuwa amepata fursa ya kusoma atajenga hali ya kujiamini, lakini imekuwa ni kinyume chake. Waislamu walio wengi wamepoteza hali ya kujiamini, na hili utaliona katika fursa mbalimbali ambazo zinatokea kwa ajili ya maendeleo ya jamii. Ni wasomi wapo, wana vigezo na wana sifa ya kuchukua hizo fursa, lakini hufika wakaamini kwamba wao hawawezi kupata, hawawezi kustahiki. Kwa hivyo wakawaachia watu wengine wakazichukua.
Nilikuwa na mwalimu wangu mmoja katika kituo fulani nilikuwa nafundisha, zikatoka fursa za kuomba nafasi ya tutorial assistance, kwamba wanahitaji muhadhiri msaidizi katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Bahati nzuri nikiwa mkuu wa shule alikuwa ni mwalimu wangu. Nikawaambia walimu, nafasi hizo mmeziona na vigezo walivyoweka, wanahitaji degree moja, alafu atajiendeleza wakati anafundisha. Sasa nafasi hizo mmeziona? Wakasema unajua hizi watu watakuwa walishachukua. Sasa nikamtania mwalimu wangu mmoja nikamwambia jaza jaza alafu ukose, kwa sababu kujaza haina gharama. Yule mwalimu akanielewa akajaza. Au kupita muda mrefu akaitwa kwenda kufanya interview, na baadaye akapata ile nafasi. Nikamwambia mnaona, Waislamu ni wasomi, wanavyo vigezo, fursa zinaweza kutoka, lakini akawa haamini kabisa kwamba yeye anaweza kufiti pale, and they are Muslims. Wakati hizo nafasi zikishikwa na watu wengine wasiokuwa waadilifu, wasiokuwa na Uislamu, automatic lengo ambalo tunazungumza kupitia katika nyanja ya elimu halitofikiwa. Waislamu walio wengi wamekuwa ni watu ambao hawajiamini katika masala mbalimbali. Hiyo ni katika level ambayo hata wao pia wanaweza kunufaika. Sikwambii kwenye jambo ambalo litakuwa na manufaa kwa jamii, wakakosa namna ya kujiamini. Anaweza kuwa katika sehemu ambapo misingi ya dini yake inakiukwa, yeye ni msomi, ana uwezo wa kutetea kwa hoja, lakini jambo linaweza likapitishwa naye akiwa ametulizana, akikosa kujiamini katika kuondoa lile tatizo, awalau kwa kulisemea. Panaweza kuwepo vikao vikatengenezwa vikawekwa pale, na muda wa swala unapita, akashindwa kujiamini, akanyanyuka kwenda kutekeleza ibada ya sala, lakini huyu mtu ni msomi. Kwa hiyo moja ya dosari ambayo tunaona katika wasomi wa leo ni kukosa hali ya kujiamini, na ukikosa hali ya kujiamini hauwezi kufanya Uislamu ushike hatam katika ulimwengu tunaoishi. Namba mbili, wasomi wa Uislamu ama tunasema wasomi wa Waislamu walio wengi wamejitenga na Uislamu na mambo ya Waislamu, wako mbali kabisa. Mkifuatilia kwenye mijumuiko mingi inayohusisha watendaji wa Uislamu, watumishi walio wengi katika Uislamu ni wale ambao sio wasomi. Ili mnaweza kulifuatilia hata kwenye majumuiko ya kawaida tu, yaani kwenye majumuiko ya kawaida. Yaani tukisema tunatoka tunakwenda kufanya ambush fulani katika juhudi za kuendeleza Uislamu, wasomi mtawapata wachache au wasiwepo kabisa. Wanakuwa ni watu wa kawaida ndio wanapata hamasa na wanakwenda kufanya. Wengi wa Waislamu ambao ni wasomi hawajitokezi, na pengine hii ni kwa kuchukulia kama vile Uislamu ni kitu cha ziada, wakati ulitarajia kadiri mtu anavyosoma ndivyo aone Uislamu ndio kipaumbele. Lakini katika mifumo mingine kipaumbele ni dini zao, kipaumbele ni dini zao, halafu mengine yanafuata. Hata akiwa katika siasa anaitazama dini yake kwanza, mengine yanafuata.
Katika wasomi Waislamu akitokea kupata nafasi ya siasa, siasa inamchukua zaidi kuliko dini ya Uislamu. Hii ni dosari kubwa ambayo tunaweza kuzalisha wasomi walio wengi, lakini mwisho wa yote wasiwe na nafasi katika Uislamu. Wametokea watu wachache ambao kwa nafasi zao wametekeleza wajibu wao na manufaa yameonekana. Chukulia watu kama kina marehemu Kitwana Kondo, ameingia katika siasa, lakini jambo lolote wakikusudia kulipitisha wanaitazama kofia ya yule mheshimiwa, wanajua hili jambo lazima likwazwe kwa muda, halitopita kwa haraka. Na hii ni ishara kwamba kama wasomi wote katika Uislamu, kama wasomi wote katika jamii ya Waislamu wangalikuwa na mwelekeo wa aina hiyo, tungekuwa mbali. Suala la hijabu mashuleni, ni wasomi wachache waliodhihirisha nafasi yao kama wasomi, ikatokea hapo na vikatolewa vibali kuhakikisha kwamba Waislamu wanatekeleza ibada ya kuvaa hijabu wakiwa mashuleni. Ni watu wachache. Na kwa hiyo kama itatokea jamii ya Waislamu wote wakasoma na kusomesha kwa malengo hayo, kila mtu anapopata fursa anadhihirisha Uislamu kwanza, mengine yanakuja baadaye, tungekuwa mbali na patakuwa na uwezekano mkubwa kabisa wa kuiongoza na kuitawala dunia. Na bahati mbaya zaidi, mifumo iliyopo, mifumo ya kitwaghuti, haifurahii sana kuwaona watu ambao ni wasomi wazuri katika elimu ya mazingira, lakini pia ni wasomi katika Uislamu na wanautekeleza Uislamu wao. Utasikia maneno mengi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza tukifanya subira, tukadumu tukifanya, Allah Subhanahu wa Ta'ala atatukinga na shari za wale ambao watakuwa dhidi yetu. Namba tatu, Waislamu walio wengi wasomi wametosheka na ibada mahsusi, ibada za kuswali za muda mfupi, kuswali, kufunga, akipata fursa akaenda hija. Lakini bahati mbaya nyingine, hawana hata elimu ya kutosha ya kutekeleza hizo ibada mahsusi. Ni Muislamu, inatokea anaswali, anafunga, anakwenda hija, lakini hata Uislamu wa kutekeleza hizi ibada mahsusi unaweza kumkuta pia nazo hajui, hana maarifa ya kutosha katika kutekeleza nguzo tano za Uislamu, lakini ni msomi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, mtu huyu anaweza kuwa ni kikwazo kama hawezi kuzitekeleza hizi nguzo kwa maarifa ya kutosha, malengo yake maanake pia hawezi kuyafikia. Kwa hiyo wapo wasomi wengi wamepata fursa ya kusoma elimu ya mazingira, lakini bahati mbaya iliyopo Uislamu wao hawaujui, na bahati mbaya zaidi hawaoni kama kuna haja ya kujihimiza, kujiimarisha, wakaujua Uislamu walau katika hizi nguzo tano za Uislamu, wakijua na malengo yake, wanaweza kupiga hatua mbele ya kutufikisha katika malengo na makusudio ya kusoma. Namba 4, huona aibu kunasibishwa na Uislamu na Waislamu, na wakati mwingine huungana na maadui kuwalaumu Waislamu badala ya kuwa sehemu ya suluhisho. Hujiondoa katika kujinasibisha na masuala ya Waislamu. Wanaweza kuwa wanaswali kwenye msikiti, msikiti huo ukawa na chekechea, chekechea hiyo ikawa na mapungufu, lakini wakitoka pale wanalaumu Waislamu wa msikiti ule anamoswalia Kwa kuwa na chekechea ambayo haina uimara kwa vile inavyostahiki. Kwa nafasi yao ya wasomi, hawaoni kama wao wako responsible, kama wanao wajibu wa kurekebisha na kuchangia jambo la Waislamu likawa katika uimara. Sehemu yao kubwa hubakia kwenye kuwalaumu Waislamu kana kwamba wao wenyewe sio Waislamu. Mtu kama huyu hawezi kuleta maendeleo wala hawezi kutoa mchango katika kufanya Uislamu uitawale dunia. Ndugu zangu katika imani, kila msomi anatakiwa ajikague kwa ngazi yoyote alionayo, ametoa mchango gani katika kufanya Uislamu usonge mbele. Dosari nyingine ambayo inajitokeza katika wasomi Waislamu leo ni kuiona jamii ya Waislamu kama jamii duni ambayo haina lolote katika ulimwengu huu uliosheheni maendeleo ya vitu. Wasomi walio wengi wanaona jamii ya Waislamu kama jamii duni ambayo haina lolote katika maendeleo ya ulimwengu huu tunaoishi, na wakati mwingine hukaa kwenye mabaraza na wakawasema Waislamu kwa namna tofauti, kana kwamba wao sio Waislamu, bila kujua kwamba mazingira walimopita mpaka wamepata maarifa hayo, Waislamu wanao mchango mkubwa. Namba 6, mchango wao katika huduma za kijamii ni mdogo sana, au wakati mwingine haupo kabisa. Ni wasomi, ni Waislamu, lakini ukitafuta mchango wake hata kwa nafasi tu aliyopo katika kuiletea maendeleo jamii haupo. Na mtu anakwenda anatopea mpaka anakufa, hajatoa mchango wowote katika Uislamu. Allah amempa umri, amekaa kwa miaka karibu 60 mpaka anakufa, hana mchango wowote ambao Waislamu wanaweza kujivunia. Na wakati mwingine anatokea mtu anaweza kuwa sio Muislamu, lakini akatumia vigezo tu vya kawaida akawaachia jamii ya Waislamu athari ya jambo ambalo ni very positive, lakini Muislamu alikusudia kukifanya hata kitu ambacho kiko kwenye uwezo wake na wala hajavunja taratibu za kiuadilifu, bado hawezi kufanya, hawezi kufanya. Lakini pia wamekuwa ni wacha vitu. Waislamu walio wengi wamekuwa ni wacha vitu. Nitapata nini? Sina uwezo, sifanyi kazi ya bure. Hawana moyo wa kujitolea hata kwa maslahi ya jamii yao iliyowasomesha, lakini ni wasomi. Tulikuwa tunaongea na profesa mmoja, anasema wakati KCMC inaanzishwa, wakati KCMC inaanzishwa, waanzilishi walikuwa hawana uwezo wa kiuchumi kuweza kuajiri madaktari ukilinganisha na ulimwengu wa tasnia hiyo. Lakini viongozi wa kidini wakakaa wakasema, kwa nini tupate shida? Kwa nini tupate tabu? Kwa nini tusiwatafute vijana wetu waliopita kwenye mikono yetu, tuwaandikie barua, aache Aga Khan, aache Muhimbili, aache sehemu nyingine, waje waanzishe kituo hiki. Hatutakuwa na uwezo wa kuwalipa, lakini tutakuwa na uwezo wa kuwapa sehemu za kulala, watakaa kwenye mabweni, halafu tutawawezesha kupata chakula.
Baada ya benchi ya kwanza miaka 5 ikipita, wakazalisha madaktari, tutaanza kuwatazama katika masuala ya mishahara. Wakaandikiwa barua na baba askofu, wote wakaitika wito. Leo unazungumza KCMC, illa tafaluhu, nyinyi msipoweza kufanya vile, takum fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Hakuna muujiza kama wasomi Waislamu hawana uwezo wa kujitolea kwa ajili ya jamii, msitaraji kuyaona mambo yakienda, msitaraji kuona mambo yamesimama, mkaona hospitali imesimama inatembea, mkaona vituo vya vyuo vikuu viko pale vinatembea. Ni lazima watu wawe na uwezo wa kujitoa, wafanye juhudi za kujitolea kuhakikisha kwamba jamii ya Uislamu inasonga mbele. So ukiona vinaelea, ujue vimeundwa na watu walisacrifice mpaka vikawepo. Katika kipindi na hotuba iliyopita ile nilitolea mfano wa wazee ambao wao walikwenda kushika shule za East African Muslim Welfare Society. Wanaacha shilingi 800,000 ya leo, anakwenda kulipwa shilingi 100,000, na alikuwa anaafiki kulingana na mazingira waliokuwa nayo wazee. Na hii ni lazima, kwa sababu wengi wanaotokea kufanya hizi juhudi za kuendeleza Uislamu wanakuwa sio watu wenye uwezo mkubwa wa kiuchumi, ni watu wa kawaida, wanakwenda wanajitolea, wanafanya vitu vishakuwepo pale. Bado mtu hawezi kujitolea angalau katika kiwango cha kawaida, mpaka baada ya muda kadhaa baadaye mkaanza kuona kama mnaweza kupata kupitia hilo. Na mwisho, kulingana na muda wetu, baya zaidi, wakati mwingine unaweza kukuta wasomi Waislamu wanaungana na mafisadi, wasomi Waislamu wanaungana na maadui wa Uislamu kuleta madhara katika Uislamu. Mbaya zaidi, wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilijengwa misikiti, lakini ile misikiti ikaleta madhara makubwa sana katika Uislamu, na malengo na madhumuni ilikuwa ni kuattack, kudhuru harakati na juhudi za kuendeleza Uislamu. Kisha wakamwalika Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aende kufungua ule msikiti katika mji wa Madina. Kabla hajaenda, Allah subhanahu wa ta'ala akasema, walladhina ittakhadhu masjidan dirara wa kufra wa tafriqan baina almu'minin wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu wala yahlifunna in aradna illa alhusna wallahu yashhad innahum lakadhibun. Wako watu wamejenga misikiti, asema wamejenga msikiti dhirara, hawana lengo lingine isipokuwa ni kuleta madhara katika Uislamu, wa tafriqan baina almu'minin, na lengo lingine ni kuivunja nguvu ya umma wa waumini wa Kiislamu, wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu, na kuwasaidia wanaofanya juhudi ya kumpiga vita Mwenyezi Mungu na mtume na dini yake. Wala yahlifunna in aradna illa alhusna, na ukiwapima wanaapa kwamba hatuna lengo lingine isipokuwa tunalenga kufanya wema. Wallahu yashhad innahum lakadhibun, Allah anashuhudia kuwa wao ni waongo. Allah anashuhudia kuwa wao ni waongo. Kwa hiyo unaweza kukuta wasomi Wanaweza kuwa ni wasomi wa dini ya Uislamu, wanaweza kuwa ni wasomi wa elimu ya mazingira na wamepata nafasi tofauti, lakini wakawa ndio wa mwanzo kuleta madhara katika Uislamu. Ni wasomi wakaleta madhara makubwa katika Uislamu. Allah anaweza kujalia ukawa ni Muislamu ukapata nafasi ya RPC, unaweza kuwa ni Muislamu ukapata nafasi ya polisi yeyote kwa nafasi yake, unaweza kuwa ni Muislamu ukapata nafasi katika masala, katika nyanja za kisiasa, lakini ikawa ndiyo sababu ya kuleta madhara katika jamii ya Waislamu kwa mambo ambayo wala sio katika ufisadi wala sio katika uharibifu, lakini ukawa ndiye kikwazo cha kuzuia maendeleo ya Uislamu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kila mmoja ajitafakari na ajue maisha tunayoishi ni maisha ya muda mfupi. Elimu unayoimiliki ni rasilimali. Thumma latusalunna yauma idhin anin naim, iko siku lazima kila mtu ataulizwa juu ya neema yoyote anayoimiliki. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa wasomi wenye kunufaisha jamii ya Waislamu na wanadamu kwa ujumla wao.